Tukisonga mbele mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 150,000 kutoka familia maskini kote nchini, miongoni mwao wanafunzi wa shule ya upili ya Magoso mtaani Kibra katika kaunti ya Nairobi, wamenufaika na msaada wa kalamu 300,000 kutoka kwa kampuni ya BIC ili kupiga jeki shughuli zao za kimasomo. Hii ni sehemu ya msaada wa kalamu milioni 1 uliotolewa na kampuni hiyo katika muda wa miaka 3 iliyopita.
Akiongea katika shule ya msingi ya Magoso, Salome Ngugi, meneja wa mauzo ya kampuni ya BIC katika kanda ya Afrika Mashariki, alisema ukosefu wa rasilimali kwa watoto wa Kenya ni mojawapo ya sababu kuu za watoto kukosa ari na kuacha shule.
We target the kids who are in need, and the idea is to be part of their education journey, all through their education journey, by supporting their education.
Joshua Omweno, afisa wa mipango wa shirika la Carolina for Kibra Africa, alisema vifaa vya kuandika ni muhimu kwa masomo, akisema vitawasaidia wanafunzi kuhudhuria masomo.
To ensure kids come to school, learn, and also transition to other levels, because education is something that will ensure that we have continuity in our generation.
Any learning experience to be successfully and efficiently carried out, there must be preparation by the teacher to have children stay in school and improve on performance.
Evans Otieno, mwanafunzi wa darasa la 8, alielezea kuridhika kwake na mpango huo, akitoa wito kwa wadau husika kuendelea kutoa usaidizi mwafaka ili kuwasaidia wanafunzi wasiojiweza nchini.
We normally have those people who like to be absent because of maybe, let's say, I don't have a pen, so he or she will not want to come to school. We have been given pens. It will help him stop absenteeism.